Watu wanadhani watu, unajua hiyo tazama, maridhiano, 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 maridhiano is bullshit. Is really bullshit. Is bullshit kwa sababu anaimba maridhiano, yeye hajapata madhara na familia yake. Anaimba maridhiano leo, ndugu yake hajauawa. Mimi nimeona makovu ya Tundu Antipas Lissu. Nimekuwa na Lissu wakati hawezi kutembea, akisimama inabidi tusimame huku na huku kuhakikisha haanguki. Na nakumbuka nilimwambia Libe na Katili, akianguka Watanzania watatuua. Lissu aliongea kwa uchungu sana. Ule ukumbi ulikaa kimya, hata shilingi ikianguka au kalamu unaisikia. Na kwenye ule ukumbi tulikuwepo diaspora wa aina zote, Chadema, CCM, wasio na vyama, wenye vyama. Lissu alisema hivi, risasi alizopigwa, ile horo iliyompata, hataki Mtanzania yoyote yule imkute, hata waliompiga risasi. Anasema ni uchungu na ubaya ambapo binadamu mwenye utu kwa mbali hataki Mtanzania yoyote yule yamkute. Maki anasema zile risasi zinapigwa zote mpaka wanamaliza, alikuwa hajapoteza fahamu, zote zinamiminika. Dereva wake alifanya kazi ambayo yeye alilaza kiti cha Lissu, alikilaza pap, jamaa akaruka nje akalala chini ya uvungu wa gari, sijui alikilaza kwa zile risasi. Jamaa walikuwa yani kama kile kiti kisingelala, wale jamaa walilenga kichwa, walikuwa wanaondoka na kichwa kwenda chini. Kilivyolala wakapambana na tumbo. Mtu aliyepitia mateso yale anakwambia hataki Mtanzania yoyote ama mtu yoyote amkute haya. Leo anayesema maridhiano, maridhiano, unaridhiana na muuaji, unaridhiana na mtu ambaye jana alielezea, jana majuzi Heche ameelezea vizuri sana sana sana, na mimi nataka watu wote waelewe, watu wanaokataa maridhiano na CCM, kuna msingi wa maana sana behind it. Tumefanya kila jitihada za kuongea nao kabla ya mauaji tarehe 29, na kila jitihada tuliofanya walizidisha mauaji, walizidisha kufira, walizidisha kuua, walizidisha kuiba chaguzi. Sasa ukiwa na akili timamu unafanya nini tena? Hawa watu kila tulipojitahidi kupeleka mkono na sale kwa wale wanaotoka kaskazini, unajua ukipeleka sale wao wanakuzidishia msala. Sasa ukiwa na akili timamu unakuja unatuambia tukaongea nao, tukaongea nao kitu gani? Lissu kasema hivi, ili turidhiane, ili tufikiri kuongea, moja, wote waliohusika na mauaji ya tarehe 29 wachukuliwe hatua, wajulikane na wachukuliwe hatua. Mbili, mchakato wa katiba mpya wa wananchi huru na wa haki lazima uwe umeanza. Tatu, wafungwa wote wa kisiasa wenye kesi za kubambikiwa ni lazima watoke bila masharti yoyote. Nne, watu wote waliotekwa, waliouawa, waliopotezwa wajulikane ni kina nani, na mchakato wa Kulipa fidia uanze. Kama hayo hayafanyiki, sio yatolewe ahadi, yawe yanafanyika, ndio tuanze kuongelea nani tunaridhiana naye. Maana unaposema kuridhiana, tunaridhiana na nani sasa? Tunaridhiana na wananchi waliouawa, waliofirwa, waliotekwa, au tunaridhiana na wauaji? Tunaridhiana na nani? Unaposema kuridhiana, mtu anasema tufanye maridhiano. Tunaridhiana na nani? Yaani mtu yote akikwambia tunaridhiana, muulize wewe unataka turidhiane na nani? Kwamba turidhiane kukubali kufirwa, turidhiane kukubali kuendelea kuibiwa, turidhiane kukubali kwamba maiti zetu zimeibiwa kwa hatuwezi kuzipata tena, turidhiane kwamba ni sawa watu kutupiga risasi afu yaishe tu.
Wewe kaka Fue, Mungu akupe maisha marefu. Yaani unanitachi sana sasa. Hiki kitu ndo napigia kelele kila siku hiki kitu. Hapo Fue ukiongezea kitu kimoja. Hawa jamaa wametuua wakati watu walikuwa yani huyo chura alikuwa candidate. Hajachaguliwa. Inakuwaje mtu bado yuko kwenye uchaguzi hajapata urais anatoa amri? Bwana Fue bana, hebu endelea ise. Yaani unanigusa sana ise. Hii kitu ndo kila siku watu hapa wanielewi. Yaani ndo kitu ambacho mpaka kesho mimi naona yani kuwa serikali haipo, tunatakiwa tufanye hivyo, yani tuonyeshe, tunyanyuke. Ase Fue, yule jamaa ase, kama unasema alikuwa anaegemea wewe na libe mzee, alafu na risasi ase, alafu mtu ali yuko nyuma ya nondo. Kaka endelea kaka, lakini ase staff.
Ya, ningependa mwongeaji mwingine, Libe yupo hapa amekuja, kuna wengine hapa tushirikishane. Libe, ngoja nikuachie maiki kidogo bwana, ama Mwafilongo endelea na
Kwa tuache hivi, hebu endelea hapo kwanza.
Hapana.
Ase huwezi kutuacha hivi sasa.
Kama sije kaa jende amekutoa kwenye reli.
Umetugusa sehemu afya yangu mbaya sana. Acha mtoto kwenye reli hii inaumiza mzee, inaumiza. Fue anavyoongea inaumiza, inaumiza.
Inaumiza sana. Inaumiza.
Je, tulipofikia ni pazuri sana. Ni pazuri sana kwa sababu gani? Ninyi mjione ni mashujaa. Nataka mjione ni mashujaa na mwende mkasome historia za nchi zilizotoka kwenye haya matatizo na mchango wa diaspora. Singapore, Nepal, Italy. Kasomeni historia ya Italy, diaspora walivyo participate. Ghana, nakumbuka kabisa one of my teacher tena alipata ajali watoto wake wawili walikufa kwenye swimming pool. Walipambana sana, wakaamua kurudi Ghana kabla hii Ghana ya leo hii tunayoiona yenye demokrasia. Silaha kubwa ambayo madikteta hawaitaki, silaha kubwa ambayo hawaitaki ni hichi tunachokifanya, kutoa elimu. Na ndio maana wanazuia mikutano ya hadhara, wanazuia sauti ya Watanzania, wanazuia vijana Instagram, Facebook, Twitter, wanawazuia, wanawapa makesi ili wasitoe elimu. Maandamano ni kitu cha muhimu, ila silaha kubwa ili watu waandamane ni kuelewa kwa nini wanaandamana, na hii serikali ndo haitaki. Leo polisi akijua na yeye anaonewa, mwanajeshi akijua, na tusihangaike na wanajeshi wenye vyeo, mapolisi wenye vyeo, usalama wa taifa wenye vyeo. Hizi kazi ni kazi za utumishi wa umma kama alivyo mwalimu, alivyo daktari, alivyo nesi, alivyo jamaa wa TRA, alivyo jamaa kwenye halmashauri. It's the same job. It's the same job. Na hizi kazi zote, hawa wafanyakazi wote wanategemea mishahara kutoka kwenye kodi zetu. Na hawa watu hawatoki mbinguni, ni ndugu zetu.
Usalama wa taifa, mwanajeshi, sijui polisi, ni ndugu zetu, na wote tunajua maisha yao kitaa, watoto wao shuleni, watoto wao wakimaliza vyuo na maisha yao wakistaafu. Wote tunaibiwa. Sema kuna brainwash kama ya walokole, akikaa kanisani mlokole anafikiri ni bora kuliko Wakristo wengine. Wale Waislamu wenye siasa kali wanafikiri wao ni bora kuliko Waislamu wengine. Kwa ndo hawa wafanyakazi baadhi wa serikali wa vyombo vya ulinzi wamekuwa brainwashed, wao wanaamini maybe wao ni bora kuliko sisi wote kwa sababu tu wao wanabeba silaha. Lakini kwa kweli sio. Tunahangaika nao huko mtaani kwenye nyumba za kupanga. Watoto wao na wenyewe wamegraduate chuo, vyuo, hawana pa kuwapeleka, hawana ajira, wanaendesha bodaboda kama wangu kama wako. Wakistaafu na wenyewe nyumba zao bado zina mapazia ya gunia kwa sababu mishahara haikutosha, na kiinua mgongo akiwapeleki popote. Kwa tunayoyapigania ni ya kwao na ni ya kwetu. Hii ndo elimu hawa majangili hawataki tuitoe. Kitu cha kwanza kitakachomkomboa Mtanzania ni kujitambua. Cha kwanza. Na dikteta wowote wale duniani wanauaga elimu na wanaua interrelation kati ya mwanadamu na mwanadamu. Diaspora wanaleta catalyst kwenye nchi yoyote kwa sababu wanaleta practice huko wanakoishi, ziwe ni nzuri au ziwe ni mbaya, ila wanaifanya nchi yao inapata a mix ya kuelewa maendeleo yanakujaje, demokrasia ni nini, elimu bora manake ni nini. Tunaposema elimu yetu ni mbovu, sio kwa sababu wanafunzi wa darasani does not teach ni nini mwanafunzi kitamsaidia akitoka darasani, na hiyo ni by design, is by design. Leo tuna vyuo zaidi ya 40, bado tuna recruit polisi aliyefeli. Kwa sababu gani? Ili tupate matutuso, ukimwambia nyanyuka na nyanyuka, shuka shuka, ua na ua. Unataka polisi ambao hata kusoma PGO hawawezi, hawaijui. Kwa hiyo elimu tunayoitoa hapa na popote pale, na ndio maana leo tumeitwa magaidi, lakini tumefika pazuri. Na nilikuwa naishia kwa kusema kwamba yasiwe ni mapambano ya Gen Z, yawe ni mapambano ya Watanzania wote. Gen Z wana matatizo ya kutoka vyuoni na kukosa ajira na kutokuwa na mazingira mazuri ya kujifanyia biashara. Hawana access ya mikopo, na kile wanachokifanya wanafanyiziwa na hii serikali. Wazazi wao wenye labda mitaji hawaruhusiwi kupewa tenda ya kuendesha bandari, hawawezi kupata tenda ya kujenga barabara. Wanapewa wageni wanachoondoka na fedha zote. Polisi na wanajeshi wamekuwa brainwash kama vile sisi ni maadui zao. Yaani polisi sasa hivi na wanajeshi wameambiwa kama vile wananchi wanaodai haki. Unaona rais alichokisema. Rais anataka kuiambia jeshi la polisi, mtu yoyote anayetetea haki za raia Tanzania ni gaidi. Kwa hiyo sasa hivi tutatazamia kesi nyingi sana za kiduanzi, watu wanapewa ugaidi, kwa sababu ndio rais alichokisema. Tutayashinda haya kwa kuendelea bila kuchoka kutoa elimu kwa umma. Serikali za kidikteta, mwenye nguvu ni rais. Serikali za kidikteta, mwenye mamlaka ni rais. Kabadilisha wakurugenzi wa usalama wa taifa wengi kuliko rais yoyote yule tangia historia ya Tanzania.
Na kwa maneno ya kina Gwajima ni kwamba mkurugenzi yoyote yule, awe wa usalama, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, akikataa hoja za mteule anachomolewa. Kwa hiyo wakati mimi najenga hoja zangu kidogo, ungeniacha nimalize. Kuna watu wanaona shida ni hawa watu wadogo, lakini tatizo la Tanzania shida liko kwa rais, kwa sababu rais ndo mwenye anaamua nani afanye nini, nani asifanye nini, na asipofanya anamchomoa, anamweka anayetaka kufanya. Kwa watu waliokuwa wanasikiliza hotuba za Gwajima, Gwajima liliweka vizuri sana, which is true. Rais anamteua mkuu wa polisi, anampa maelekezo nini cha kufanya. Rais anaweza akawa na prox, wanaamua polisi wafanye nini, na IGP hana cha kufanya, na kwa sababu ya njaa hana pa kwenda. Wanakushikisha kwanza labda damu au wanakushika mateka, wanaweza wakakupa viwanja vya wizi, pesa za wizi, afu wakakupa masharti nini cha kufanya. Usipofanya wanakutenda. Unapotaka kutoa haya kutoka kwa rais, you are not helping, you are not. Rais leo ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndo rais amiri jeshi mkuu. Anaweza kalala usiku wa manane akasema Jay ni mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyopo Kamwaga. Anaweza akasema mwana yule Abduli anaweza akaamka asubuhi akasema ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Makonda na kashfa zote zote alizonazo mpaka alipigwa marufuku kuingia nchini Marekani. Samia kamteua kuwa waziri wake, kamteua kuwa waziri wake. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania mauaji ya halaiki yametokea. Rais anaamini hakuna mtu yoyote ndani ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama kafanya kosa kwa sababu ni mauaji yake. Why you don't see this guys? Sasa mimi nikijenga hoja zangu najua shida ilipo. Leo ndio tunaweza tukamtoa mkurugenzi wa usalama wa taifa, tunaweza tukamtoa Wambura, tunaweza tukamtoa Mombo, tunaweza tukamtoa mkuu wa majeshi, tunaweza tukawatoa kina Mafwele, tunaweza tukawatoa wote, tunaweza tukawachomoa. Na niliyasema haya enzi za Magufuli, wakati huu Makonda ndo kinara kama sasa hivi alivyo Mafwele. Nikasema tunaweza tukawatoa hawa wote, ila hatutaacha kutekwa. Asipokuwa Rais Magufuli, chaguzi zitaendelea kuibiwa, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wao na rais ni lazima waibe, lazima wateke, lazima wafire. Ukitaka kutoa vita kwa mtu ambaye ndo anatoa amri tufanyiziwe, you're just helping her. Athmani Diwani, mkurugenzi wa usalama wa taifa, alivyoteuliwa alitaka change. Change ya kwanza wakati Magufuli yuko hai, Makonda akatolewa. Alivyoingia Samia alitaka mambo ya utekaji nini yakome, akashindwa kuelewana na bosi wake, bosi wake akamchomoa, akampa aliyekuwa msaidizi wa Athmani Diwani. Alikaa miezi 4 sijui 5, na yeye akawa na misimamo inafanana na bosi wake, akachomolewa, akapewa sijui nani mwingine. Walichomolewa kama wanne hivi kwa kipindi cha kisichozidi miaka 2, ndo akapatikana mtu ambaye alitoka na Nchimbi Brazili. Wakati Nchimbi anapewa katibu mkuu kuja kututengeneza zaidi, akataka kuja na mwanaye ambaye alikuwa naye ubalozini Brazil. Wakati Nchimbi ni balozi, huyu alikuwa ni nafikiri ni one of wale Mwambata kule. Kwa Nchimbi akawa katibu mkuu, mwanaye akawa mkurugenzi wa usalama wa taifa.
Baada ya muda Nchimbi kawa makamu wa rais, mwanaye bado ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Alafu kuna ndugu zangu wanataka kusema Nchimbi is a clean guy kwa sababu watu wako blinded na how CCM operates. Unafanya masaka, unafira wananchi, unawaua, unawatesa, unamtafuta mtu ambaye wewe usipokuwa Ikulu atakulinda. That's how CCM do. Na inakuwaje huyu mtu akulinde? Ni lazima huyu mtu mumtengenezee mazingira aonekane mko against, ili hawa wananchi ambao tumewanyima elimu waanze kurely kwake, wakiamini huyu ni tofauti na hawa. Kalagabao, same script waliplay kati ya Samia na Magufuli. Watanzania elite tatizo lao wamekataa kutumia akili na historical artifacts data. Unaua, una kesi ICC inaandaliwa, na unajua tukiwa na madaraka ICC wanapataga ugumu sana kufanya investigation ndani ya nchi yako. Mnajiandaa in case mimi sitakuwepo ama baada ya mimi, who will be loyal with me? A loyal person ambaye atakulinda ni lazima awe na makosa yanakaribiana na yako, ili akizengua na wewe unazengua. Mtaamua kama kuna msafi kwenye hii serikali, ila yote yana run through president. Hakuna mtu Tanzania anaweza kuteka, anaweza kutengeneza kikosi cha Banyamulenge, anaweza kufanya uovu wowote bila baraka za rais, awe ni mkuu wa majeshi, awe ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, awe ni IGP, awe ni OCD, awe ni kibaka tu mtaani. Kama rais hajaridhia, huwezi kufanya. Bila rais. Tukipata rais mwenye hofu ya Mungu, hili katiba bovu analilinda, hatekwi mtu, haibiwi mtu, hagombezwi mtu, habagazwi mtu. A president ana uwezo wa kubadilisha wakurugenzi wote kwenye idara yoyote ya serikali. Yaani anaweza kamka asubuhi IGP na marapisi wote hawana kazi. Anaweza kamka asubuhi mkurugenzi wa usalama wa taifa na wote walioko chini yake wenye vyeo hawana kazi. Anaweza kamka asubuhi mkuu wa majeshi na waandamizi wake wote hawana kazi, anateua wapya. Ndio power tuliompa kwa kutumia katiba yetu hii. Ukimuona ng'ombe juu ya paa kapandishwa, kapandishwa, ng'ombe hawezi kuruka, kapandishwa. Kwa hiyo ukijua msingi wa katiba yetu utajua huu uovu unavyokwenda. Tunaposema wamehongwa, kuna kitu kinachoitwa payback. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaruhusiwa kufanya tenda hewa kwa ajili ya kitu kinachoitwa payback, ambapo Auditor General anaweza akaona rais habari zote analetewa mezani. Huwezi ukafanya any transactions. Rais ana proxy wanaomletea information vikundi vingi. Kwa hiyo rais ili awe salama, ukimwona rais analindwa na vyombo vyake vya ulinzi kwa sababu ameruhusu wale. Ndio maana unasikia kina Kiziga wamepewa tenda za kuagizia vifaa vya kijeshi. Tunapigana na nani? Kwa hiyo wanafanya tenda hewa. Kuna wakati ilitokaga kashfa, ilikuwa ni one of wanajeshi walikuwa wamepiga dili za bilioni kadhaa za silaha ambazo zilikuwa hazija kufika nchini. Wanakuambia leo kila maandamano, kila maandamano, kila maandamano, vyombo vya ulinzi vinatengeneza bajeti ya ajabu. Wanakuambia leo hawa mawaziri na watu wa ulinzi wanasafiri duniani huku wakitumia bajeti kubwa kwa kumwambia huyu mtu wao kwamba wanaenda kutuliza Huu moto. So wanatumia fedha za masikini kwa matukio wanaoyatengeneza kwa makusudi, kuzitoa fedha serikalini na kuziweka kwenye mifuko yao. Juzi Dr. Patrick hapa akasema kuna kampuni Marekani mbili, moja imepewa, imekula dili, ukigugo utaiona imekula dili ya 3 million USD. Sasa hawawezi kuisema Marekani, ni lazima useme. Kwa kampuni za Kimarekani zinasema, ila ukienda tukafanya hapo ukaguzi, unaweza ukakuta hii kampuni imelipwa dola milioni 10. Unaweza ukakuta kwenye vitabu vyetu hii kampuni imelipwa, hii kampuni ya lobbying imelipwa dola milioni 10, kwa kampuni imefika 3 million. Kuna safari za watu walisema wanakuja kufuatilia, sikufanya nini, labda wametumia na wenyewe milioni kadhaa, labda 2 million, kabla hawajapata kampuni. Na haya yote hayawezi katokea kama rais aliko madarakani haruhusu. Haiwezekani. Hatuwezi kufirwa kama rais haruhusu. Lissu hawezi kukaa jela hata siku moja kama rais hajaruhusu. Ndiyo mpango kaletewa na yeyote, usalama kaletewa na mwanaye, kaletewa sijui na CCM wenzake, ila rais wa Tanzania ndo mtu pekee anaweza karuhusu mnyonge adhulumiwe, iwe ni mahakamani, polisi, chama cha siasa kifanyiziwe, mfanyabiashara afilisiwe, na Mtanzania yoyote yule ateswe na vyombo vya ulinzi na usalama. Ni lazima rais aridhie. Kwa hiyo matatizo tunayapata kwa gridi ya mtu mmoja, kwa kulinda maslahi ya watu wake anayewateua. Na ndio maana watu wenye akili wanapambana tubadilishe katiba, tutoe haya madaraka makubwa ambayo tumempa huyu rais, ili kila mtu awajibike kwa kazi yake, sio awajibike kwa rais. Leo Tanzania hawezi kumwajibisha mkurugenzi wa usalama wa taifa, hawawezi kumwajibisha IGP, hawawezi kumwajibisha mkuu wa majeshi, hawawezi kumwajibisha OCD, hawawezi kumwajibisha polisi barabarani akiua, hawawezi. Ni mpaka rais aamue. Hawawezi. Rais akiamua kukulinda unafanya chochote. Unaweza ukaua pale Kariakoo kama walivyotua tarehe 29. Anayewalinda ni rais. Uovu wote, ubaya wote unaotokea Tanzania leo anaulinda rais aliyopo madarakani, ambaye sasa hivi ni Samia. Aliyeruhusu wizi wa kura kwa kuua, yani wizi kwa kutumia silaha, ni rais. Yeye ndo aliruhusu wizi wa kura kwa kutumia silaha kwa kuua wapiga kura ili waibe kura, ni rais. Rais ndo aliye, rais huyu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndo aliruhusu kupachika wagombea bila kufuata utaratibu ndani ya chama chake. Ni huyu mwenyekiti wa CCM, baba, watu wanaogopa kusema. Kila mmoja sasa hivi hata Chama cha Mapinduzi wanaogopa kupoint where the problem is, kwa sababu ukisema ukweli unanyongwa, unauawa. Ado Shaibu pamoja na uesiti wake kasema bungeni hakuna mbunge anaruhusiwa kuongelea mauaji ya tarehe 29. Hakuna mbunge anaruhusiwa kuongelea rushwa na wizi vinavyotokea kwenye serikali. Ambapo ukitaka upoteze dakika 10 zako za kuchangia uishie kwenye sekunde 30, anza kuongelea mauaji ya tarehe 29. Aliyefanya bunge butu ni rais. Aliyepeleka wabunge vilaza na wasiojitambua ni rais. Aliyeua kabisa chaguzi kuanzia kwenye vyama vya siasa na za kitaifa ni rais. Kajipelekea watu wa kumsifia tu yeye. Kwa shida yetu namba moja Tanzania ni urais. Na huu urais hata tukimalizana na Samia, tusipobadili katiba, Tukamzalisha Samia mwingine kama ilivyokuwa Magufuli. Na hakuna chama chochote kitatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, hakipo. Ninapata habari kuna baadhi ya watu wema wanataka kusimama na Nchimbi, awe ni Nchimbi awe ni Warioba, it find yani bado unafikiri huko CCM anafaa akiwa rais wa Chama cha Mapinduzi, baada ya yeye kuishi kwa fedha za wizi, fedha za damu, kuchukua madaraka kwa mauaji, atakuwa ni muuaji kama walivyo hawa wauaji wa leo. Huwezi ukaishi kwa hizi fedha za wizi baada ya Watanzania kuuawa. Leo Jaji Warioba hawezi kutoka CCM kwa sababu anategemea kulipwa na Chama cha Mapinduzi na hii serikali ya wauaji ili aishi. Kama mstaafu makamu wa rais na waziri mkuu, anapewa paycheck, anapewa gari kila baada ya miaka 5 kama sikosei, anapewa ulinzi, anajua akidefy hivyo vyote vinatoka, anajua. Na wote waandamizi waliopo na waliotoka wastaafu wa hii serikali, wakuu wa majeshi the same, IGP the same, makamishna wa polisi the same, wakurugenzi wa usalama wa taifa wa staff the same. Wanaogopa kusema ukweli kwa sababu wakianza kuongea hizi posho zinakatwa kama alivyofanyiwa Maalim Seif. Kuna watu wameanza siasa jana. Maalim Seif alichukua the high routes, alikuwa waziri kiongozi. Alivyoanza kuitetea Zanzibar na kaenda kwenye chama cha upinzani CUF, wakakata zile stahiki za kiongozi mstaafu waziri kiongozi mstaafu kwa cheo ni kama waziri mkuu kwa kule Zanzibar, wakakata, walikata zile mishahara, walikata posho, walikata marupurupu, walizuia kila kitu. Na nakumbuka wakati huo nafikiri ni Tingatinga Salmini Amour alisema hawezi kumlipa sijui nani. Maalim akaamua kwenda kwenye high gear, akaishi kwa pesa za CAF. Walikuja kumrushia hela zake karibu anakufa. Walivyomuona tayari sasa hivi tumemmaliza. Kwa hiyo huwezi ukasema upo upande wa wananchi wakati unataka watu waendelee kuuawa, chama chako kiendelee kuiba ili wewe uendelee kupata bakshishi. Hapo hapo wewe pamoja unapata hizo posho na watoto wako wanapewa vyeo baada ya serikali haramu kuua na kuiba. Shida ya katiba ya Tanzania ni mamlaka ya rais, na Nyerere aliwahi kutuambia na alitufanyia ubaya sana kwamba rais kwa hii katiba akiamua kuwa dikteta, full blown dictator, tutaona maovu ambayo hatujawahi kuyaona. Alijua uwezo wa hii katiba unaweza ukazalisha mumiani, na kweli umetupa mamumiani. Sasa watu wanataka matokeo ya haraka, watu wanataka matokeo ya siku moja, watu wanataka shilingi geuke sasa hivi. Inawezekana, inawezekana, lakini kwa nchi ambayo wananchi wametikiswa ubongo kwa miaka 60, wazazi wote wametishwa, wafanyabiashara wanaamini bila CCM hawawezi kusurvive, watoto wa viongozi wa serikali haramu wanaamini bila hii serikali wazazi wao hawawezi kuwaletea chakula mezani, na wananchi walioimbishwa CCM yena yena kwa miaka 60 wakiaminishwa bila CCM hakuna Tanzania. Inanihitaji mimi na wewe kutoa elimu bila kuchoka. Tuanze kubadilisha wazazi wetu, majirani zetu, watoto wetu at least.
Tunasema Gen Z, Gen Z. Haya matatizo sio Gen Z tu. Tukiwachia Gen Z sisi ni waongo, watutomboke hapa. Mzazi wako, mzazi wangu, mjomba wako, mjomba wangu, kaka yangu, kakako, kama ni polisi, ni mwanajeshi, ni mwalimu, ni daktari, leo akistaafu hana uwezo wa kuishi miaka 2, hana. Haya matatizo sio ya Gen Z tu kukosa ajira. Kuna matatizo ya wewe ulioko serikalini leo ni mfanyakazi, ukistaafu pesa unaolipwa ya kustaafu huwezi kusurvive. Unakuja kuletea watoto wako mzigo kukulea, afu huyo mtoto wako sasa umepambana, umekopa, umevaa chupi moja ili asome, ka graduate hana ajira. Unakataa kuikataa hii serikali wakati inakutengenezea mauti yako wewe na mauti ya mwanao. Wanajeshi na polisi wanastaafu 55, most of them, wengi wao wanastaafu 55. Wasaka nyoka kama mimi, miaka 55, mwanajeshi, polisi, umestaafu. Kiinua mgongo chako unachokilipwa wewe polisi mwenzangu ni kidogo, sijui milioni 30, sijui 40. Umefanya kazi miaka 25 au 30, unakuja kulipwa kiinua mgongo cha milioni 40, afu una miaka 55. Ukifikisha miaka 80 mtaani, maana yake umeishi miaka 25. Polisi wengine ni miaka mingi kuliko miaka aliyofanya kazi. Huwezi kutoboa. At 55 wengi bado wana watoto hawajamaliza hata sekondari. Huwezi kuwapeleka kuwalipia ada. Serikali ambayo ulikuwa unatumia bunduki kuua raia ambao wanatetea maslahi yako na watoto wako, sasa hivi inakutenda. Too late, unakumbuka I was wrong. Leo ukipewa hizo silaha ukadhani unaenda kuwapiga risasi wananchi wanaodai haki zako, unajipiga risasi peke yako. Hii usalama wa taifa, wanaopata pesa ni wachache sana sana. Tanzania wezi wa hii serikali ni wachache mno, hawafiki 0.01%, kwa sababu kwa uchumi ketu ni kadogo, hakana fedha kila mtu kuiba. Haiwezekani kila mtu akaiba. Wanaoiba kwenye taasisi yoyote ile hawafiki 0.1%, hawafiki. Iwe ni polisi, iwe ni usalama, iwe ni jeshini, iwe ni Ikulu, iwe ni bungeni, hawafiki 0.01% wenye access ya wizi wa fedha zetu. Wanaolinda wezi ni almost 90%. Wanaoenda kuwa masikini na watoto wao na vizazi wao vyao ni hawa wanaolinda wezi. This is the problem we have. Siku tukijua hawa leo wanaoitwa magaidi hawa, mako Watanzania wanaotetea haki ya polisi, haki ya usalama, haki ya wanajeshi, haki ya madaktari, haki ya manesi, haki ya kizazi kinachozaliwa leo, haki ya watoto walioko primary, sekondari na vyuo, wanaotetea haki zao leo na kesho wanaitwa ni magaidi. Afu na ninyi polisi na usalama na wanajeshi mko tayari kubeba silaha kwenda kupambana na watu wanaotetea haki zenu na haki za watoto wenu, kwa sababu mmeshindwa kuhoji. Je, mtu anayetaka polisi alipwe mshahara mzuri na mwalimu ni gaidi? Mtu anayetaka mtoto ambaye anamaliza chuo atengenezewe mazingira bora ya kupata ajira anakuwa gaidi? Mtu anayedai chaguzi huru na za haki kweli anastahili mbebe silaha mkapambane naye mumuue? Mtu anayetaka watu walioko jela ambao wana kesi za kusingiziwa haki itendeke. Mtu anayetaka mahakama itende haki kwa mujibu wa sheria anakuwaje gaidi huyu? Unakubalije kubeba silaha kwenda kumuua huyu mtu, afu kesho unaenda hospitali hakuna dawa, wewe polisi ama usalama mnalalamika au?
Mwanao anakosa ajira baada ya kugraduate, unashangaa. Wakati watu wanakuambia watu wanaiba fedha, wanaiba miradi, wanagawa rasilimali za Tanzania kwa makampuni ya nje, zinasababisha vijana walioko vyuo na wanao graduate wanakosa ajira. Watu wanapambana hizo haki za hivi vizazi zilindwe, wewe unatumwa na silaha unaenda kuwaua, unaenda kuwateka, unawafira, afu unakuja kushangaa kwa nini wewe una maisha magumu. How? Unalinda kikundi cha wachache kupora future yako wewe na ya watoto wako. Kama uko polisi na hutaki mwanao awe polisi, kwa sababu mtu pekee leo aliyoko polisi ama jeshini ambaye anatamani mtoto wake afate kazi yake ni mwenye cheo, ni kuanzia makamishna na wengine makamishna ambao hawataki, kwa hiyo wanaiba ili watoto wao hata wasivae magwanda. Nchi zilizoendelea, mzazi yuko proud mwanaye kufata kujiunga na kazi yake, kwa sababu ni kazi ya heshima, inalipa vizuri, inawapa maisha mazuri, inawapa future nzuri, na wazazi wanafurahi kutoa reference kwa watoto wao, kwa sababu makazini wanaona wamefanya kazi zilizotukuka na mtoto wake atakuwa kama babake au mamake. Sasa leo Tanzania, ni nani atapewa kimemo na Mafwele ili ampe mtoto wa Mafwele kazi? Nani? Mwenye akili timamu au Muliro au huyu Chalamila huyu? Nani? Au Wambura? Samia na ukoo wake, JK na ukoo wake. Hiki kizazi kilichoteswa, kuuawa, kutekwa, kufirwa, kesho kikifika Ikulu, jina JK, jina Mafwele, jina Muliro, jina Samia, haya majina Wambura, sijui watu watayaona. Unajua watu hawayaoni haya in future. Ukiwa kwenye power unadhani utakaa kwenye hiyo power milele, unadhani kwamba nothing will happen, lakini watu wanachoshindwa kujua ni kwamba leo hii Tanzania hakuna mtu anakumbuka. Watu wengi sana hawa watoto waliozaliwa miaka ya 80 kwenda juu, wengi sana wamjui Nyerere, wengi sana wamjui Nyerere, na Nyerere ana watoto. Mwinyi, wengi sana wamjui Mwinyi. Mwinyi kama asingelazimisha kina Hussein kupewa kazi za kisiasa, ingekuwa ni chaguzi huru na haki, labda Hussein asingekuwa hata mbunge. JK ana watoto bado wadogo, Magufuli ana watoto bado wadogo, Samia ana watoto bado wadogo. Kizazi cha leo, sisi kizazi chetu tulikuwa tunaminywa taarifa, kuna Mzalendo na Uhuru, wanaamua waandike nini. Kizazi cha leo habari iko kwenye kiganja. Ukiona wanawazomea kwenye starehe, ujue imewaingia, hawatasahau. Miaka michache ijayo, with or without katiba, hiki kizazi kitafika Ikulu. Yaani tunataka ni hivyo, hatutaki ni hivyo. Hiki kizazi kilichofirwa leo, kilichouawa, kitafika Ikulu. Hiki kizazi kitakuwa na mkuu wa majeshi. Hiki kizazi kilichouawa hiki, hawa watoto watakuwa ndo mkurugenzi wa usalama wa taifa. Moses Kusila ni mdogo sana, ni katibu mkuu kiongozi. Kesho kutwa kutatokea katibu mkuu kiongozi aliyekuwepo kwenye maandamano akambeba mwenzake kapigwa risasi.
Fue ulivyoongea bana, kuna kitu ambacho mimi umesema, kuna sentensi moja umeongea kwamba tunatafuta nani ya mara moja, nini mabadiliko ya mara moja. Sasa mimi najiuliza hapa kitu kimoja kwamba wajui na wao ndio kesho watakuja kujiuliza familia zao zimekuwa kwa vipi. Hiyo sentensi umeiongelea hapo.
Sasa kwa nini sisi eti Commonwealth ndio wametuwekea deadline siku 30 mambo ya Lissu yajulikane? Kwa nini sisi na hao watu ambao umesema wanawalinda hatuoni hasara ambayo inatokea sasa hivi? Sasa hivi inaweza isionekane sasa hivi uchungu. Hii ndio alikuwa anasema Jay, yani tunashindwa kutoka, tunashindwa hata sisi pia tuweke deadline bwana, hii kitu hapana. Commonwealth ndio amekuja siku 30 Lissu aachiwe. Hiyo ndio nilikuwa naongelea. Labda nimkaribishe Libe. Libe, fungua mic ndugu yangu mzima. Libe,
Yeah, mzee Mwafilombe, nipo poa, kwema kaka?
kwema kwema ndugu yangu, habari za masiku?
Safi, nilikuwa nasikiliza hapa Brother Fue na anatupa shule fulani ambayo ni nzuri.
Nzuri kweli kweli bwana, karibu tuendelee, karibu.
Yeah, especially kwenye nyakati hizi ambapo watawala haramu wanatumia madude madude hivyo anatupia ili kusudi atupe confusions, tuanze kufocus na vitu ambavyo sivyo, lakini muhimu hawa watawala haramu wanavyorusha hizi tantarums tuziadresi kama alivyofanya Fue. Imefika point watu ambao tunapigania haki, utawala wa sheria, demokrasia, usawa, tunaitwa magaidi. Nilizungumza jana nafikiri, hili halijaja bahati mbaya, limekuja by design. Ni kitu kimetengenezwa, wamejadiliana, wamesema tuite magaidi. Katika submission yangu ya jana nafikiri ya juzi, nafikiri actually sio jana, juzi Alhamisi, nilieleza namna ambavyo ma CCM wanampa mtu jina baya, yani ukitaka umpige umbwa unampa jina baya, alafu unamhalalisha na hilo jina anaonekana mbaya. Kwa hiyo hawa jamaa wanafanya hivi vitu by design. Kuna terminology kwenye jamii zetu, kwenye jamii yetu wanazipa perception mbaya, no, wanazipa mtazamo hasi, na wanafanya hivyo makusudi kwa sababu wanajua hizo terminology kwenye jamii kwa sasa zikiongelewa zinakuwa zinatoa direction fulani ya mapambano ya nchi yetu. Kwa mfano, wanaharakati, maandamano, Gen Z, wapinzani, haya maneno na mengine mengi ambayo labda naweza kama sija mention, wanayatupia tafsiri fulani ili kusudi watu wayaogope, alafu watu waone watu ambao wanahusiana nayo maneno ni watu wabaya sana kwenye jamii yetu. Kwa mfano, wanaharakati, ukiangalia ma CCM na Samia wanawaportray wanaharakati kwenye nchi yetu kama ni watu wabaya sana, ni watu ambao wanataka kupindua nchi, watu ambao wanataka kuiharibu nchi, kupoteza amani. Wanaliwekea neno harakati au wanaharakati tafsiri hasi ili kusudi jamii ambayo haijaelimika au baadhi ya watu ambao hawajaelimika kwenye jamii yetu wawachukie wanaharakati. Kwa hiyo ni by design na ni propaganda. Nakupeni mfano neno lingine, maandamano. Na ndio maana kwenye hilo harakati Samia ametoka hadharani na kusema wanaharakati ni magaidi. Sehemu yoyote kiongozi hata kama akiwa haramu akikieleza kitu afu akatoa tafsiri yake, jamii ambayo ina watu hawajielewi, baadhi yao wanatendi kuamini neno la yule kiongozi kwamba ni sahihi. Kwa hii neno Samia alilolisema wanaharakati ni magaidi, tusilichukulie kiwepesi sana, kwa sababu kuna watu kwenye jamii hilo neno limewaingia na wanaamini kwamba wanaharakati ni watu wabaya sana, wakina Fuefue, wakina Jay, wakina Mwafilombe, wakina Maria Sarungi, wakina Hilda, wakina Mange Kimambi ni watu wabaya sana. Nikimaliza kwenye neno la wanaharakati, kuna neno maandamano. Maandamano nalo, kwa sababu wanajua Hili ni neno ambalo likienea kwenye jamii na watu wakilizoea, wakipata understanding ya neno maandamano, watu watadai haki zao. Sasa kwa sababu hili neno CCM wanaliogopa, inabidi walipe tafsiri mbovu, walipe tafsiri mbaya kwamba nyinyi watu wa kuandamana andamana, maandamano, watu mnafanya vurugu. Na ndio maana hata kwenye ripoti ya Chande ile ambayo hatukubaliana nayo, wengi hatukubaliana nayo, walivyokuwa na address maandamano au waandamanaji, sio Chande, sio mapolisi CCM, sio ma CCM wenyewe, wanasema wafanya vurugu. Kwa hiyo wanalichange neno maandamano linakuwa kama wafanya vurugu, watu ambao wanataka kuichafua jamii. Kwa hapa kunakuwa kuna ushindani kati yetu sisi wanaharakati, watu ambao tunapigania haki na tunaona nchi haiendi vizuri, na hawa ma CCM ambao ni wachache sana na wanaofanya maamuzi na kunufaika ni less than 1%. Ameongelea Fue hapa, ni wachache sana. Kuna wengine ni vibaraka tu wanaendaenda iena iena. Kuna CCM kichwa, kuna CCM tumbo, alafu kuna CCM makalio. CCM kichwa ndio wale wakina Kikwete, kuna Samia ambao wanafanya maamuzi, ambao ndio Fue anasema it's less than 1%. Kwa neno maandamano au waandamanaji wanalipa tafsiri hasi kwamba ni wafanya vurugu. Ukitoka kwenye maandamano, neno la kwanza nimesema wanaharakati, maandamano, unakuja kwenye upinzani. Ma CCM kwa miaka nenda rudi nenda rudi wamejaribu kuwaportray wapinzani kama ni watu wabaya, wanaitakia mabaya nchi, wanatumwa na mabeberu. Kwa hiyo upinzani ni kitu kibaya sana, hakifai. Na wakati wao na chini ya baba wa taifa waliruhusu vyama vingi mwaka 92, na sio 92 tu, hata kabla ya hapo CCM na tano sio na SP CCM na SP hazijaungana kwa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tuna vyama vingi Tanzania, lakini wao kwa sababu upinzani unawapinga, unawaexpose, yani upinzani na wanaharakati ni kitu kile kile, kwa sababu hauwezi kuwa mpinzani kama sio mwanaharakati. Huwezi kupinga kitu bila kuwa mwanaharakati. Yani kitendo cha kupinga kitu, wewe ni mwanaharakati, na sio kwenye masuala ya kisiasa tu, hata ikiwa social justice, hata ikiwa unapinga mwalimu shule kupendelea watu fulani grade au kulala na wadada fulani kusudi hapa, ukianza kupinga wewe ni mwanaharakati na ni mpinzani, unapinga. So haya maneno mwanaharakati, mpinzani, maandamano wanayapa tafsiri mbaya ili kusudi watu wayaogope. Ukimaliza za upinzani, sasa hivi kwa bahati mbaya sana diaspora na sisi tumeingizwa huko, ma CCM na wale watu ambao hawapendi mabadiliko, kwa sababu wameona role ya diaspora tunayo play kwenye politics na masuala ya kijamii ya nyumbani na financial power ambayo tunakuwa nayo, nguvu ya dola ya boksi, wameanza kuiportray diaspora kama ni watu wabaya sana. Kwa mimi simshangai Samia kutoka na kusimama kuita wanaharakati ni magaidi. That is by design, trust me. Hiyo is planned na by design wamerusha hiyo tantaram. Sasa sisi tuna wajibu. Wajibu namba moja, kufanya lolote ambalo lipo ndani ya uwezo wetu kutoa tafsiri sahihi ya wanaharakati, kutoa tafsiri la sahihi ya diaspora, ya maandamano. Kwa nini watu wanaandamana? Kwa sababu ya social justice, kwa sababu ya judicial system is collapse, everything is fucked up, na hawawezi kutushinda. Wengi wa hawa ma CCM ambao wanaungana na hiyo 1%, less than 1% ambayo imesema Fue kutaka kudeceive watu na kutoa tafsiri hasi na mbaya kwenye maneno ambayo yanaweza katuletea social justice na political justice kwenye nchi yetu, Ni wachache, alafu wengi wao hawajui chochote. Wengi wao ni kwa sababu kuna CCM kichwa, CCM matumbo, na CCM kichwa ndio unafanya maamuzi. CCM tumbo ndio wale ambao wamechukua nafasi za ubunge, washauri wako hivyo, wale ndio wanakula kula matumbo yananenepa, wanatupiwa tupiwa buku tatu, wanakuja wanapayuka mitandaoni humo wakina mchango, hawajui chochote. Familia zao maskini, ukienda huko huko uswahilini watoto wao wamevaa yebo yebo, huku nyekundu, huku ya njano, hujui kama ni mpenzi wa Yanga au mpenzi wa Simba, hawana chochote. Kwa sisi tuna wajibu, na wajibu wetu wa kwanza ni kuiambia jamii maandamano yanatumika pale ambapo kama hakuna haki, kwa sababu katika haya makundi yote niliyoyataja ambayo CCM wanayachafua, wanaharakati, haya maandamano, diaspora, wapinzani na mambo ya namna, wote hao wana common denominator. Common denominator yetu ya wanaharakati, wapinzani, watu wanapoandamana na Gen Z, actually nimesahau kundi lingine ambalo ma CCM wanalipa jina baya na kupeleka negative notion ni Gen Z, na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua Gen Z wako vibrant na wateki bullshit. Ndio maana huyu mwanamke Samia akiongea, ikifika sehemu ambayo ni obvious anatakiwa kutamka neno Gen Z, atasema hao wao wengine wengine hao. Msikilizeni, kwa sababu yani walivyokuwa wapumbavu wanafikiri wakitaja neno Gen Z wanaipa hao. Msikilizeni, kwa sababu yani walivyokuwa wapumbavu wanafikiri wakitaja neno Gen Z wanaipa kiki, kumbe hiyo ni generation. Na kama ni generation is a factual information kwenye jamii yetu, hata ulitaja usipolitaja, ukisema Gen Z litakuwepo pale. Kwa katika haya makundi niliyotaja ambayo ma CCM wanajitahidi kuyapa majina mabaya na Gen Z pia, lakini hao Gen Z, wapinzani, wanaharakati, watu wanaoandamana, diaspora, tuna common denominator, na common denominator yetu ni haki. Yaani wanaharakati wanataka tuwe na nchi yenye utawala wa sheria, yenye checks and balances na kuwa na demokrasia. Wapinzani wanataka kuwa kuna uchaguzi huru na haki, kuwa na demokrasia, utawala wa sheria, mifumo yetu ya mahakama ifanye vizuri. Gen Z nao wanataka hivyo hivyo. Wanaona kwamba kwenye jamii yetu hakuna haki. Kuna mtoto wa bosi wa usalama wa taifa yule, nani sijui Kombo sijui Mombo, anashika dola 300,000 mfukoni kwenye Instagram, alafu anaonyeshea middle finger Gen Z wenzake. Gen Z wanaona wako wanadharauliwa na hawapati fair share kama wale watoto wa bosi wa usalama wa taifa ambao wanaendesha Rolls Royce na wameshika dola 300,000 mkononi, wamezishika, wanasema bado zingine. Kwa hiyo Gen Z nao wanataka haki, na ndio maana nasema neno haki ni common denominator kwenye makundi yote haya ambayo Samia na genge lake la ma CCM wanajaribu kuweka tafsiri hasi dhidi ya haya makundi. Na ukitaka kujua kwamba haya makundi common denominator yake ni haki, ukirudi sasa kwa ma CCM, haya makundi yanasema haki huleta amani na haki ni msingi wa amani mpaka dini, lakini wao ma CCM wanasema inaanza amani. The difference, the contrast is very clear kwamba haya makundi wanayoita ya kigaidi au magaidi ambao ni watu wanadai, common denominator yetu sisi ni haki. Gen Z wanataka haki. Gen Z wanajua wazi wao ambao wamemaliza shule na wao watoto wakina Mwigulu Nchemba, watoto sijui wa nani, hao watoto wao wanaishi lavish lifestyle kwa sababu wanaiba malighafi za Tanzania, kwa sababu hakuna usawa kwenye kupata ajira wakimaliza vyuo. Angalieni maandamano ya mwaka jana, watu walioandamana. Na wapeni fact moja, watu wengi hawaijui. Sijui kama mnajua watoto wengi waliokamatwa mwaka jana. Kwanza wakina Samia walikuwa wanaita watoto ni watu kutoka nje, baadaye wakasema ni watoto ambao hata hawajui kwa nini wameandamana. Sisi tumefanya research, 25 to 35%, asilimia 25 mpaka asilimia 35 ya vijana waliokamatwa kwenye maandamano ya mwaka jana, watu wamekuwa arrested ovyo ovyo, ni vijana wa chuo. Acha form 6, form 4, waliokamatwa asilimia 25 mpaka 35 Ni vijana wa chuo, ni vijana ambao hawa mapolisi wenye elimu zao za chuo cha polisi huko Moshi, wakianza kuwahoji, kuambiwa andike maelezo. Unajua mapolisi wa Tanzania wanapendaga sana kubambikizia watu maneno. Kwa hiyo wakianza kuandika zile statement zao, wanawabambikizia maneno, wanaandika statement za kutaka kuwafunga hawa watoto. Sasa kilichokuwa kinatokea, hawa watoto kwa sababu ni college, 25 to 35% ni college, walikuwa wanazikataa hizo statements, na kuna watoto mpaka wakawa wanawasaidia wenzao wengine ambao ni wa sekondari na wengine wa darasa la saba, wapo nao magereza, msikubali kuandika hiki. Kwa hiyo hawa watoto wapo ndani wameandamana kudai haki kwa sababu wanaona mtoto wa Gen Z mwenzao ambaye ni mtoto wa bosi wa usalama wa taifa anachezea dola 300,000 mkononi. Hawa watoto waliomaliza chuo kikuu wakirudi nyumbani kwao wana chupi ya boxer moja, hata raba sneakers, raba mtoni, sio raba, anaweza kana raba pia moja tu, na wanajua hao watoto wa kina Kikwete na kina na wa mabosi wa usalama wa taifa, watoto wao ukienda kwenye closet yao wana chupi za boxer 40, wana sneaker, wanabadilika kwa sababu wanawaona, si wanaona Instagram. Na haya ndio mambo yaliyoleta mapinduzi kwenye ile nchi gani sijui kule, kwa sababu watoto wa viongozi wanaishi lavish lifestyle. Kwa hiyo jamii ya Kitanzania inajua na makundi haya ambao ma CCM wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kupotosha tafsiri na maana halisi ya diaspora, maana halisi ya wanaharakati, maandamano, Gen Z na wapinzani, wanapotosha ili kusudi jamii ione watu ni watu wabaya. Lakini Gen Z na sisi wa Tanzania at least ambao tunauelewa tunajua wanafanya hivyo makusudi na by design, na tutawashinda. Kwa mimi nikimsikia Samia anaongea ujinga namna hiyo, naona she's just wasting her time. A litmus test was last night. Clear litmus test jana usiku Mlimani City. Huyu mwanafalsafa anaongea mambo ya serikali, watu wamemzomea live. A clear message. Dully Sykes nimeona video anamwongelea Paul Makonda, watu wameanza kuzomea, akasema basi basi, akaacha. It's a clear message kwamba jamii imeshawakubali wanaharakati, jamii imeshawakubali diaspora, jamii imeshawakubali watu wanaoandamana, wapinzani, kwa sababu common denominator yao ni haki. Nyinyi common denominator yenu mnaongelea amani na ukandamizaji, kwamba mnafikiri amani itakuja kwa kuwaziba watu midomo, amani itakuja kwa kutesa watu, kwa kuwatisha. Sisi tunasema haki inakuja kama tuna misingi ya demokrasia mizuri, rule of law, judicial system checks and balances. Hayo ndo tunayopigania sisi watu mnaotuita magaidi, lakini hata mtuite magaidi hamta change fact kwamba hiyo nchi tunaenda kuichukua. Kuna kitu ameongea Fue hapa, amesema hawa Gen Z kuna siku atakuja kutokea Ikulu, iko siku, na mimi naona hiyo siku inakuja, sio ndefu kabisa, sio siku ndefu. Kuna upumbavu ndani ya CCM, ma CCM especially hawa CCM wa Tanganyika tunaongelea. Jana au juzi kule Zanzibar wamesaini kitu kinacho cha maridhiano, alafu braza yangu Ismail Jussa akaposti picha fulani, yuko yeye yule rais wa mchongo Zanzibar Mwinyi na dada yao Samia na Ado Shaibu of course, na kuna mtu mwingine simjui ni nani ule. Kwenye ile picha Instagram, Ismail Jussa ambaye naye ni Mzanzibari kama Samia na Mwinyi akaandika Wazanzibari wanapokutana. Ile picha mimi nimeelezea jana, sijui juzi. Ile kitu ni red flag, kwa sababu kama Samia ameua maelfu ya Watanganyika mwaka jana na ni Mzanzibari, alafu brother Ismail Jussa ni Mzanzibari na ni mpinzani, amekaa na muuaji Samia na kaka yake Mwinyi, rais wa Zanzibar, wanatabasamu, wamefurahi Wazanzibari wanapokutana. To me hii inaniambia ACT Wazalendo Zanzibar imeendorse aliyotufanyia Samia mwaka jana, kwamba wapo okay kwa sababu tu ya Uzanzibari. It's simple. Kama Dr. Shein 2015 alimnyang'anya ushindi Maalim Seif wa wazi. Maalim Seif alikuwa ameshinda hands down Zanzibar mwaka jana, amini mwaka 2015, na hata Edward Lowassa kura za Zanzibar alishinda, Magufuli alishindia huko Tanganyika. Yaani Zanzibar mpaka leo kama mjui, mkienda kwenye rekodi ya 2015 upinzani ulishinda, mpaka tume ilitangaza kwamba Lowassa ameshinda Zanzibar, kama mjui, na Maalim Seif naye alishinda, wakavunja matokeo ya Lowassa na Magufuli kule Zanzibar wakayaacha, kwa sababu alijua wana sehemu ya kufidia Tanganyika. Maalim Seif alivyoibiwa ule uchaguzi hands down, kwa sababu Maalim Seif alipata kura 190,000 120,000, nimesahau zile namba, nilikuwa nazikumbuka kipindi fulani. Shein alipata kama 170,000, kwa sababu wao wapiga kura wao wafiki 500,000 enzi hizo, wako 400,000 na kitu. Kwa hiyo mtu akishafika threshold ya 200,000 anakuwa ameshashinda. Maalim Seif alifika hiyo. Shein alifika 170,000 sijui na 60. Na kipindi kile CAFU kina Maalim Seif walikuwa na matokeo yote mkononi. Jecha akawa anachelewa kutangazwa. Maalim Seif akatoka akajitangaza kwamba mimi nimepata kura hizi, Dr. Shein kapata kura hizi, Jecha tunataka utangaze. Jecha ametoka, ametokea huku karuka, amefuta matokeo yote. Akafuta matokeo ya urais tu wa Zanzibar. Hakufuta matokeo ya Lowassa na Magufuli, hakufuta matokeo ya wabunge, sijui mashea, sijui nani wa Zanzibar. Kwa hiyo ni common sense, kama matokeo uchaguzi ulikuwa na kasoro na tume inayosimamia ni ile ile, basi uchaguzi wote ulikuwa na kasoro, lakini ukafuta wa Maalim Seif. Sasa reaction ya Maalim Seif kwa kunyang'anywa tu uchaguzi, reaction ya Maalim Seif akasusia kila kitu na CAFU akasusia kila kitu. Kilichotokea, kuna kipindi Maalim Seif alikuwa msikitini nafikiri, yaani ukitaka ujue kwamba hivi vitu vilikuwa very serious, akagoma kumpa mkono Dr. Shein. Magufuli akasema huyo mtu inabidi tumnyang'anye mafao. 2001 nawarudisha tena, Wazanzibari walivyouawa kwa sababu za kiuchaguzi, Maalim Seif na CAFU wakasusia kila kitu, wakamsusia Karume mpaka msikitini. Karume akiingia wakawa wanatoka msikitini. Hii ilikuwa ni issue ya uchaguzi tu. Sasa fikiria leo, Maalim Seif alidhulumiwa uchaguzi, hakumpa mkono Shein. Wazanzibari sijui 30 37 waliuawa 2001. Maalim Seif na CAFU wakagoma kabisa kuweka ushirikiano na Karume mpaka wakaja kufanya maridhiano 2010 na katiba yao. Kuibiwa tu uchaguzi 2015 Maalim Seif. Sasa mimi ninachojiuliza, Samia ametua Watanganyika kwa maelfu, hawa ACT Wazalendo wa Zanzibar wanakaa naye, wanapiga picha, wanasema Wazanzibari walipokutana, wanapokutana kwamba mlivyoibia uchaguzi hamkutaka hata kuongea na ma CCM, lakini ma CCM wao wameibia uchaguzi mwaka jana na wameua watu, wameua Watanganyika wengi. Leo mnapiga nao picha, mnasema Wazanzibari wanapokutana kwamba ni sawa tu. It does not even make sense. Na ndio maana nasema sasa hivi hizi siasa zimeshakuwa za ukanda, Watanganyika na Wazanzibari, kila mtu atakula alikopeleka mboga. Ndio tunakoendelea, tunakoelekea huko. I understand tutakuwa tuna urafiki hapa na pale, lakini abadani tukija ikomboa Tanganyika, kama kuna Mzanzibari anamiliki mali Tanganyika au anamiliki ardhi Tanganyika, atapewa miezi 6 au mwaka moja, aidha kuiuza au kusalenda kwenye serikali, unless Watanganyika na sisi turuhusiwe kumiliki ardhi na mali Zanzibar kama Wazanzibari, free and fair union. Bila kuwa na hilo, Wazanzibari mtaondoka Tanganyika, hamtamiliki chochote. Na mimi huu msimamo nasimama nao kama ulivyo. Kitu pekee kitakachozuia ni kwamba sisi Watanganyika tuwe tuna haki sawa na Mzanzibari kumiliki ardhi Zanzibar, kumiliki mali ya Zanzibar na kumiliki, kwa sababu kwa namna ambavyo muungano umefika ndo tunaona haya ya juzi. Samia Mzanzibari ametua Watanganyika, hao wapinzani ambao ni Wazanzibari ambao walikatata kumpa mkono Dr. Shein na watu wa CCM baada ya Maalim Seif kunyang'anya uchaguzi, leo wanapiga picha na mtu aliyetuua sisi. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa kuna Uzanzibari na Uzanzibara, na uko very clear. Kwa kama uko very clear, sisi tutakuwa ni mafwede wa hali ya juu kukubali hali hiyo kama haipo, eti tutaendelea, oh, tuendelee na muungano sio nini nini, akati kuna hali ya kibaguzi ya waziwazi. Mimi hiyo abadani nimeikataa, na siku tunaikomboa Tanzania, huu muungano aidha unavunjwa au inawekwa misingi ambayo itakuwa free and fair kwa pande zote, na tutasimama hapo hapo. Shukrani sana mzee Mwafilombe.
Libe, hiyo issue ya Zanzibar umeelezea vizuri sana. Alafu umeniwa, nitaka nikuulize hiyo kitu, lakini ulielezea jana kidogo, lakini leo ndio umeenda ndani zaidi yani. Yaani hawa ni kama maziwa yanatula nazi. Ukiona njigi utadhani njege. Ndio watu ni wale wale ndugu yangu. Tunachezewa mchana kweupe. Anyway, tumkaribishe huyu Jordan. Jordan bwana, hebu fungua mic tusikilize na wewe ulio nayo bwana. Karibu. Jordan. Jordan. Naona yuko nyuma ya nani. Libe na swali kwako bwana. Libe, hii Commonwealth walivyotoa ile hiyo nani waraka wao na wamesema wataenda wametoa siku 30, siku 60, siku 90. Adhabu yake inaweza kawa nini? Unajua sijapata mwanasheria kudadavua hapa. Au hizi ndio jitihada ambazo wanajaribu kutuonyesha onyesha hapa, wanataka wahakikishe John Heche atoke, Lissu wanaye kule ili uonekane. Yani unajua wao pia wanafanya mambo mengi sana, lakini kumbe washajua nini kinakuja. Hivi isipotokea na kwa kuwaje Libe? Hebu fungua mic. Hapo mimi sijaelewa hii adhabu ambayo itatokea kwa Commonwealth. Watu wa Uingereza.
Kuna kitu kimoja Mwafilombe, nimekuwa naambia diaspora, tumekuwa tuna push sana kwenye international platform, na namna ya kuhakikisha tunafanikiwa tunapoongea na hawa watu, of course EU wametoa siku 30, siku 90, kuna mambo mengi Lissu aachiwe, nini, au mambo ya Lissu afike mwishoni. Of course watachukua action. Sasa action gani? Najua obvious watashinda kuna nini kwenye mifuko yao, lakini sisi kama diaspora tunapofanya hizi engagements ni muhimu sana kuwaeleza rafiki zetu wa kimataifa kwamba mlitoa tamko, mnawakumbusha EU mlitoa tamko mwaka jana Mei juu ya Tundu Lissu, mkatoa tamko Novemba juu ya mauaji na Tundu Lissu, mkatoa tena tamko lingine na unaeleza kwamba namna ambavyo Congress ilitoa matamko, kuna baadhi ya waseneta zinatoa matamko, hawa watu hawasikii. Tafuteni namna ya kuwauliza wao kwamba okay, hawa watu inaonekana wameweka pamba masikioni, mna leverage gani nyingine ya kuifanya? Obvious, of course unakuwa unataka kuambia sanction, especially financial, lakini ni muhimu sana sisi tuanze kulobby. Kwa hiyo Mwafilombe, ukiniuliza mimi watafanya nini au itakuwaje, I don't know, lakini naona kuna kitu kinakuja Washington DC na hata Europe. Sasa kuna umuhimu wa sisi kuendelea kukanyaga mafuta, tusije tukarelax. Ile issue ya mswada wa senator hapa Marekani, najua mwezi huu wa saba wanataka kuna nani uingie kwenye floor na mambo yaanze kutokea, kwa sababu mwezi wa nane wanaenda kwenye recess, wakirudi mwezi wa tisa, wa 10, wa 11 kwenye midterms. So brother, mimi ukiniuliza inakuwaje, unafanyaje, I don't know, lakini naona kuna direction fulani ambayo kuna watu watakuja kuwa punished na kuna sanctions zitakuja. Hawa jamaa wakikupa deadline, wakikupa time limit, kuna jambo linakuja. Shukran sana mzee Mwafilombe.
Asante Libe.
Mzee wangu Mwafilombe, mzee wangu Mwafilombe, samahani, samahani kidogo hapo.
Tuendelee.
Kwanza ni kushukuru kwa sababu kaka yangu Liberatus yuko hapa na nimekuwa na kilio, nadhani sasa hivi itakuwa ni siku ya tatu ya nne. Kwa sababu kaka yangu Liberatus yuko hapa na kaka Fuefue yupo na ili niliongea kwa
Bina Mungu, mtandao wako unasumbua kweli kweli, hatukusikii kabisa.
kwenye ishu ya maandamano.
Bina Mungu, mtandao wako unasumbua.
Hapo sijui na hapo nasikika, sijui kama nasikika, unaweza ukaniambia nasikika. Kama nasikika ili nitiririke vizuri.
Ya, unakuja kama chama cha NCCR, unakuja unaondoka, unakuja unaondoka.
Okay. Basi nitakapokuwa na kwenda kama NCCR utaniambia. Okay, sawa. Kaka Liberatus, tunahitaji kitu kinaitwa petition. Na hiki kitu nimekizungumza na nimesema itakuwa ni kampeni yangu mimi hapa kuhakikisha tunapambania hiyo petition na kuomba wewe pamoja na uongozi wa Sauti ya Tanzania kupitia President, najua yuko vizuri na wewe uko vizuri na timu yenu hiyo ya kaka Fuefue na Emmanuel Katiri na wewe mtupatie petition. Kuna watu wengi hapa wanaweza wasipande hapa kuongea, lakini ikiletwa petition hapa tukaisukuma huko mnakotuomba tuisukume, na huko ulikosema huwezi kujua kwamba wanaweza kaamua nini, lakini tukawasisitiza kila siku tunapofungua room, tukahakikisha tukiwa watu 100 tunatuma petition hata 100 hata 200, tukajiwekea limitation kwamba labda kwa siku tutume petition 100 ama 1000 ama 100,000. Kwa hiyo tukafanya hiyo kampeni ndani ya miezi mitatu ama ndani ya mwezi mmoja ama ndani ya mwezi miwili, kwamba tusukume petition kwenye mashirika hayo mbalimbali ya kimataifa, kwenye balozi mbalimbali, kwenye NGOs mbalimbali ambazo tunajua zitatuunga mkono. Tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo mimi kaka Liberatus, kwa sababu uko hapa na wewe ni kiongozi wa Sauti ya Tanzania, mimi nimesema nitalisukuma hili na nitaliongea hili. Nimeishaanza kampeni yangu kwa kuwasisitiza nyinyi uongozi wa Sauti ya Tanzania, kwa sababu lazima tuwatumie nyinyi diaspora, lazima tuwatumie. Tunajua mna vitu vingi vya kutufanyia na mkivileta hapa hii ndio imekuwa room bora kuliko room zote, na hii imekuwa ni platform bora kuliko platform zote ambazo tunaona ni za kuleta mageuzi makubwa na zinakutanisha watu wengi. Kwa hiyo kaka Liberatus, mimi nahitaji petition hapa wote. Tengenezeni petition yenye msukumo, hata ikifika huko tunakoipeleka waone kwamba kila siku Watanzania wanahitaji nchi yao, wamechoka, wanahitaji msaada wetu, tusukume iwezekanavyo, na hii tuifanyie kitu kimoja. Kama ni kampeni ya mwezi mmoja, kila siku kuhakikisha ndani ya siku 30 tunasukuma hiyo petition, iwe hivyo. Kama tukiamua wenyewe iwe ndani ya miezi miwili, tufanye hivyo, tufanye hivyo. Kwa hiyo kaka Liberatus, na najua na ningeweza hata kuwakilisha kule kwenye room ya moderator, lakini nawakilisha kwako, na kila siku nitakuwa nawakilisha hapa, nikiwa na kuona hapa, nikiwa naona uongozi wa Sauti ya Tanzania hapa, mpaka tupate petition, kwa sababu tumeishaamua kuyavulia maji nguo, ni sharti tuyaoge na tuhakikishe tunayamaliza kwenye beseni ama kwenye shawa, kama tumetoka tumetakata. Kwa hiyo mimi ni kampeni yangu, lakini nitawasisitiza nyinyi kama uongozi wa Sauti ya Tanzania kupitia kaka zangu wewe Fuefue, Emmanuel Katiri na uongozi wote ule wa watu saba Sauti ya Tanzania na wengine ambao mtajua kwamba mnaweza mkasaidiana kwenye jambo hili. Tunahitaji petition kaka Liberatus, tunahitaji petition na nawakilisha.
Binamu, binadamu, binamu, sijui binadamu, bila Mungu.
Ukishindwa bila Mungu wewe tamka mwewe kaka Liberatus, twende kazi.
Mwewe, yeah, nimesikia bila Mungu, mwewe. Yeah, issue ya petition nafikiri ni jambo jema, lakini ni muhimu sana kujua contents ya petition na nani ni mlengwa, tunaituma wapi na kuikampenia ipate signatures nyingi. Hilo ndo jambo la muhimu sana, kwa sababu mara nyingi sehemu yote ukipeleka petition people are more likely to take action kama kuna signatures za kutosha. So I mean, ni swala ambalo liko feasible, ni swala zuri, jambo zuri, ila inabidi tujue ni nani target audience wetu ambaye tunataka hiyo petition muaddress na achukue action. So hiyo ni issue ambayo mwewe tunaweza tukaongea ni mods na president na mod wengine, tuangalie tutakuja na modo gani ya kuandika hiyo petition. That's pretty much I can say.
Ili wananchi waweze kwanza alisema Sijui mambo ya Simba, sijui na Yanga, sijui kusherekea nini, pili Bongo Flava, watende haki kwa wananchi. Yani huyu Afande Sele alikuwa sijui mbunge wa Chadema, sijui huwa mara nyingi sana huwa nasikiliza watu wengine alafu nasikia
Dokta tuombe radhi wewe afande angepata ujumbe sasa tungeisha sasa.
ni upuzi, upuzi.
Nilijua
Najua ni mpuzi tu, anajaribu unajua kuna watu wengi sasa hivi wana mguu mmoja huko ndani mmoja nje. Sasa kama nilivyozungumza mimi nimesema hivi leo nilivyoanza, alafu nitaacha wazungumzaji wengine, naona wamekuja kutoka upande wa pili.
Alikuwa anaongea ni Fue, tunamsubiria tu. Wewe endelea.
Okay.
Akifika
Sasa nilizungumzia yule mama yule aliyenyang'anywa sijui nyumba yake imevunjwa. Yule mama ni mnafiki, mnafiki mkubwa sana, na mimi sitamuonea huruma yule mama na kina mama wengine na Watanzania wengine ambao wanavunjiwa nyumba zao, wananyang'anywa viwanja vyao, alafu wanaita serikali tukufu. Hawa ni wanafiki, haiwezekani. Na nikaenda mbele zaidi nikasema kuna mtu sisi tunamheshimu kweli kweli wa Tanzania, tunasema huyu ndo mzee pekee aliyebakia ambaye anazungumza ukweli. Si kweli, hazungumzi ukweli, naye anasimama katika kundi lile lile kwamba huwezi ukatuonyesha kitabu cha kanuni na miiko ya chama ambacho kinateka, kinatesa, kinaua, unasema wewe ni imani yako. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale vile vile. Yaani mimi nimepewa kitabu cha miiko na imani, alafu hicho kitabu kinachowakilisha hiyo taasisi kinafanya kinyume ya yale maandiko, alafu bado unaniambia mimi bado ni na imani na chama changu. Kwa hiyo wewe vile vile ni miongoni kwa hao watu wanaoteka, kutesa, kufira na kuua. Unatakiwa uondoke huko, yaani uhitaji PhD. Sasa kitu cha kushangaza, inawezekana vipi kwa hawa watu wanajua dhahiri kabisa Fue ameingia au bado hajaingia? Kwa hawa watu
ngoja nimwangalie chini hapa.
kwa hawa watu wanaelewa kabisa kwamba kwanza katika tukio lililotokea sijui jana, huyu kijana anaitwa sijui Mwana FA anajua kabisa hajashinda uchaguzi na hawezi kushinda uchaguzi wa aina yoyote katika hilo jimbo ambalo anajifanya yeye ndo mbunge, hilo analijua. Pili, unaweza vipi kuwadharau Watanzania, kuwafanya kama ni wajinga, na wewe ni kijana, kwamba unasema serikali ya awamu ya sita? Yule ungempiga na mayai pale jukwani, mayai visa. Ndugu zangu, sasa hivi mnapokwenda Watanzania kwenye hii mikutano ya hawa watu, bebeni mayai, mwapige na mayai hawa watu wanaochukua maiki na kuongea majukwani. Kijana kama yule hana aibu, sijui amekatwa mshipa wa fahamu, anazungumza kwamba eti kuna serikali ya awamu ya sita. Serikali zinachaguliwa na watu kwa kufuata katiba, sheria na taratibu zilizowekwa za uchaguzi. Yule Mwana FA nani amempigia kura katika uchaguzi gani? Huyo Samia amepigiwa kura na watu gani katika Tanzania? Yaani matusi. Na siku zote mi nasema hawa watu jamani, chonde chonde, tuko nao mitaani hawa, sijui wakina Babu Tale, sijui Mwana FM, tuanze nao hao, tunawaweza. Wametugonga, tuwagonge wao. Yaani wanatutengenezea mazingira ya kuwagonga, alafu hatuwagongi. Wanajileta wenyewe kwenye kadamnasi ya watu. Hata kama ana bastola yule, tuko wengi, Tunamkamata, tunamtandika kweli kweli. Wao wote wakina Babu Tale, sijui wakina Mwana FM, wale ndo inabidi tuwapige wale, tunawaweza. Tukishawapiga wale, watapeleka sasa ujumbe huko kwamba jamani, opinion polls ndo hizi, kidogo nikatwe mapumbu na wananchi. Wananchi hawatutaki. Fue bado hajaingia. Tukishaanza kufanya hivyo, jamani, wananchi wa Tanzania, hawa watu watatuonyesha miili ya ndugu zetu iko wapi. Sasa namalizia hivi, nitakuwa mwangalifu sana. Kuna mama mmoja Oktoba 29 alipigwa risasi, alikuwa mjamzito, sio yule ambaye mnaonyeshwa kwenye video. Kuna mwingine na alipigwa risasi akauawa, akapelekwa katika hospitali zahanati moja. Mwili wake ndugu zake walivyoenda pale kwenda kuchukua wakauzike, haukupatikana mpaka leo. Natoa pole sana kwa ndugu zake huyo mama, familia, marafiki na jamaa zote. Mpaka leo hii hawajazika mwili wa huyo mama. Alafu kuna maelfu na maelfu au mamia ya Watanzania ambao miili yao ilichukuliwa usiku Muhimbili pale kwenye malori mawili, ikaenda sijui kuzikwa au kutupwa wapi. Natoa pole kweli kweli kwa hawa Watanzania, kwa wale ambao mnatafuta miili yenu ambayo ilikwenda Muhimbili pale. Kuna madereva wawili walipeleka zile gari pale, hizo fuso mbili, watakuja tu kutoka na kuongea na mlinzi aliyekuweko pale. Mzee Mwaflomo anasema dokta huyu hatari kwelikweli. Watakuja, kuna siku watakuja kutuambia hizi story, na kama hizi recorded zipo au zitasambazwa, watasema dokta aliongea. Hiyo miili hatujui ilipelekwa wapi. Kuna miili mingine mitatu ilipigwa risasi ikaokotwa maeneo ya karibu na maeneo ya makaburi ya Kondo, ikaja ikachukuliwa na polisi ikaenda kuzikwa kule maeneo ya makaburi ya Kondo. Hawa mapolisi wanajua, kwa sababu wapelekeni hii audio kama mtaweza kuirekodi, wakazika kule. Leo Chande wanatuambia huyu anajiita jaji huyu kwamba hakuna miili iliyopelekwa na kuzikwa kule makaburi ya Kondo. Sasa tunauliza jamani, ile miili iliyochukuliwa na lori mbili zilizoletwa pale, mkawaambia wale madereva ondokeni, tutawarudishieni hayo magari, mkaendesha wenyewe, mlienda kuizika wapi? Ile miili mitatu iliyokuwa imetupwa karibu na maeneo ya makaburi ya Kondo, si mlienda kuizikia huko? Waambieni ndugu zao hao watu. Natoa pole tu mimi hapa leo. Na yule mama mjamzito marehemu alazwe mahali pema peponi. We Samia wewe na we Wambura, tunakuja, tunakuja, tuna taarifa kila kitu. Wewe Chande wewe Na wewe sijui huyu mshenzi mwenzake alikuwa makamu sijui mwenyekiti wake huyu naye alikuwa jaji na anaitwa nani, ama jaji feki Chande, na huyu mwingine nani, hata majina yao sina haja hata ya kuwakumbuka kumbuka sana. Hawa wawili hapa tunakuja nyinyi kwa kosa la kudanganya Watanzania, mjitayarishe na familia zenu. Na wewe sniper, wewe uliokuwa juu ya lile daraja kule sijui Morogoro Road, ule wewe ulikuwa unapiga bodaboda risasi. Tunakuja. Haya, mtu mkubwa, endeleeni bwana na mzee Mwafilongo. Sijui Fue hajaja bado au bado yuko upande wa pili.
Fue.
Haya mambo watakuja, yani hawa wanajua kabisa, yani wanajua kabisa haya mambo. Mimi naongea sio naongea ongea tu. Wale madereva wale mliwaambia walete zile fuso Muhimbili na yule mlinzi alikuweko pale, kwa watakuja wataongea na yule mama wa watu marehemu na zile maiti tatu. Aisha. Yani hiyo ni sehemu ndogo, sehemu ndogo yani. Hawa watu ni washenzi kweli, alafu wanakuja kutuambia eti sisi ndo magaidi wanaharakati. Hawa washenzi wameua na wamekwenda kuzika watu kwenye mass grave na kutupa mili. Hawa watu walaaniwe, vizazi vyao, familia zao. Na hawa mapolisi hawa walikuwa wanatungua watu mabodaboda kwa kupiga risasi. Mi ngoja niishie hapo jamani.
Asante dokta bwana. Fue ameingia. Fue, samahani kwa kukukatisha bwana. Hebu
Eh, ah,
tuendelee kaka.
haina shida, dokta akiongea ana represent. Dokta ana nondo kali sana, kwa hiyo wote mna represent. Hata sijui mliishia wapi, lakini dokta amemalizia kwa kusema magaidi na wahaini ni viongozi na serikali ya Chama cha Mapinduzi
Usalama wa taifa, usalama wa taifa.
inayoongozwa na Samia.
Tungeanzia hapo kaka Fuefue, kwenye watu wa usalama wa taifa hapo.
Sasa unajua mimi sipendagi mtu wewe sema ya kwako alafu niache na mimi niseme yangu. Kama unataka mimi naweza nikakuachia mic ukaendelea kidogo, ili ujenge hoja yako na mimi nielewe.
Fue nafikiri alikuwa anajaribu kukumbusha, lakini poa tu, tuendelee kaka. Tuendelee ndugu yangu.
Sasa nakubali, lakini wakati najenga hoja mtu angeniacha kwanza nimalize, kwa sababu hujui hoja yangu inaenda wapi. Ukinilazimisha.